Yaani wale waliokuwa wanakuonea wakati mdogo ulivyokuwa sasa ukaanza kuwasaka hapo sasa, ushaingia kwenye maisha ya kitaa na umeshasema umeshaingia kwenye pombe, unapiga tungi, unaibuka mpaka Tukuyu, unatoka Mbeya unaenda Tukuyu kwa ajili ya kwenda kulipa kisasi cha utotoni.
Yaani ilikuwa ni hicho, tunatoka hapa nafunga safari naenda Tukuyu, kipindi kile cha ngoma, si ndio? Unakuta kipindi cha ngoma watu ndio wanakusanyika wengi sana.
Wamekusanyika wengi. Unajua pale nitampata tu.
E, nitampata tu. Yaani pale nilikuwa nikienda kule pale watu sasa wamepata hata historia kwamba huyu mtu yuko hivi na hivi na hivi, nakuta pale ni kuomba msamaha tu. Na kilikuwepo na kikundi kingine kilikuwa natoka kuna sehemu moja inaitwa Mpombo. Kile kikundi kilikuwa kisumbufu sana sana sana. Sasa mimi nilikuwa nasema hiki ndio ambacho nakitaka.
Hiki cha wasumbufu hiki wanachokiogopa huku kijijini, mimi ndo ninachokitaka.
Eh, hiki ndio ambacho nakitaka. Nakumbuka mara ya mwisho nimeenda kule, nilivyofika pale kweli ugomvi nikaununua, nilivyonunua ugomvi ule.
Kuna ugomvi ambao ulikuwepo unaendelea.
Eh, ulikuwa unaendelea kwenye ngoma hapo. Akiwepo na jamaa yangu mmoja hivi saizi yupo Dar es Salaam, sielewi kama anamtumikia Mungu au imekweje. Ni baadhi mmoja ambaye alikuwa ni wa nyumbani ile kama ya mia ule mtaa mwingine kwa kile kikundi kisumbufu kile. Akaleta ugomvi pale, nikamwambia hiki ndio ambao unaupenda ugomvi. Bahati nzuri alikuwepo na mjomba wangu saizi ni marehemu. Huyo mjomba wangu alivyoona pale ndio zinapigwa naye akaja akaingia kati. Zikaanza kuchapwa pale. Zilichapwa zilichapwa, baadaye watu wakaanza wakaja akawaamua. Sasa mimi pale wakati nimejifunza hata jinsi ya kuchezea fimbo. Naona fimbo zile za kama ile karate, jinsi wanavyoshika ile fimbo katikati, afu ndio unaanza kucheza nayo. Sasa mimi nilikuwa nimejifunza ile jinsi ya kuchezea zile fimbo.
Ulijifunzia wapi sasa?
Mitaani, sio unajua makundi.
Sasa wakati huko huko maana yake ulijifunzia Mbeya hapa mjini.
Eh, nilijifunzia hapa Mbeya mjini. Naona
Wewe ukienda kule wewe ni mzee wa show show sasa.
so, hapo ndio fimbo pale nimeishika ile fimbo katikati yani.
Ukishika fimbo sasa.
Mtu kuja kuiviringisha naipitisha nyuma naipitisha mbele nazunguka nayo naruka nayo. Hapo ni kazi ngumu.
Yaani Jackie Chan huyu hapa kabisa.
Eh, alafu hapo nikipiga yani labda ni ngumi ya mtu ameikwepa, ngumi imeenda kutoka kwenye mgombo nakuta mgombo umeshuka. Unaona? Sasa ameenda yale maisha baadaye imeenda ameenda ameenda baadaye mara nimekamatwa nimetupwa ndani. Hapo nakuta baba atasikia tu kwamba mtoto wako alikuwa ndani alipiga mtu. Yameenda mara nimekamatwa nimetupwa ndani, mtoto wako alifanya kitendo hiki na hiki na hiki.
Anapata tu story.
Eh, anapata story tu.
Alikuwa wakati anapata hizo story alikuwa hakutafuti na kukushauri ama mkionana ya kusema baki tu huku kijijini. Huko huko unaenda huko unakuwa ni mzee wa visanga na matukio, alafu mwisho wa siku utakuja tu tupate shida sisi.
Alikuwa anaongea, lakini sasa ashukuriwe kaka yangu yupo mmoja upande wa kwa baba mdogo. Yule kaka ndio alibeba ule mzigo. Unaona? Anaitwa Yusufu Kapindo, yupo Mwanjelwa pale.
Mpaka leo yupo.
Ya, hadi dakika hii yupo Yusufu Kapindo, kwa majina maarufu anaitwa Kapindo. Yule kaka yangu, na kiukweli nimemtesa sana, nisije nikaongea uongo. Kiukweli nimemtesa sana, lakini najua Mungu hadi kuwepo hadi dakika hii kuna kitu ambacho amekiweka kwake na ni amefanyika ni baraka kwenye familia, afu bado vile vile bado amefanyika yani kama alikuwepo kwa makusudi hata kwamba mimi kunirekebisha hadi kufikia hapa amechangia hata yeye mwenyewe. Unaona? Sasa baadaye ilivyofanyika inaendelea inaendelea inaendelea. Nakumbuka nikaanza nikatoka pale ile kwenye kazi, nikaenda ziwani Rukwa. Nilipotoka Rukwa nikakuta kule biashara ngumu, nikarudi. Nilivyorudi nikaja mjini. Mjini hapa kuna mtu akaniambia bwana, kuna biashara inafanyika Zambia, nani Tunduma, viatu, wanaonunua viatu vya dukani. Kipindi cha wakati viatu vya dukani bado hamna maduka hapa Mwanjelwa. Tulikuwa tunachukulia Makambaku ndio tunaenda kunani kuuza nani Tunduma. Nikaanza biashara Tunduma kule, nikafanya biashara ya viatu Tunduma, fanya biashara ya viatu Tunduma, Tunduma kwenye ndio kule sasa we huyu mtu msimguse, wanapata hata story kwa watu ambao wanatoka huko. Bana huyu mtu kule Tunduma kwa nini wananiogopa.
Wakati Tunduma wanasema ni Tunduma ya wajanja, boda ya wajanja, wakorofi wapo kule, lakini wakapata stori zako kwamba jamani, huyu mwamba huyu mwamba msimguse huyu, mkimchokoza huyu mwamba stori zake mmeumia.
Eh, wakasema bana huyu mtu msimguse. Kweli imeenda, nimeenda nimefanya pale biashara, nimefanya pale biashara, imeendelea maisha ni na nini. Ndio nikafuga na rasta sasa. Hadi watu wakawa nafikiria kwamba labda navuta bangi, lakini hata like hii naongea na naongea mbele ya Mwenyezi Mungu, bangi sijaivuta na wala ladha zake siifahamu.
Ukafuga rasta.
Eh, nikafuga na rasta.
Na hiyo yote ni makundi.
Makundi. Unaona, na sasa kipindi kile wakati nafuga rasta Kipindi kile wakati ndio nywele za mtu kumuona na rasta yani zilikuwa kama kwenye kolasi. Kipindi kile bongo bongo flava ndio inavuma sana. Ndio mtu anakuta anasokota hata zile za uzi zile ndio anaonekana yuko vizuri, yani si mwenye rasta ndio anaonekana yani kama ndio mwanaume kweli, yani si
Anaonekana kama ndo yani kwanza star fulani hivi.
Yeah, anaonekana kama star fulani. Hapo hapo kiunoni nimevalia mkanda wa tairi la baiskeli. Unaona, ndio hapo najiona bonge la mjanja. Unaona? Sasa yameenda yale maisha, baadaye nikaa natoka pale Tunduma mpaka ilikuwa nikitoka huku nina chumba, Tunduma nilikuwa na chumba. Sasa nilikuwa nikitoka Tunduma nafikia huku, nilikuwa naondoka kule Jumamosi au Ijumaa. Nakuja Mbeya nafunga mzigo, nikifunga mzigo narudi Tunduma kwenda kuuza. Nitakaa siku 5 hizo kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa au Jumamosi nitarudi tena nitafunga mzigo. Hapo ndio wakati sasa maduka amekuja hata Mbeya sasa. Yameenda yale maisha. Nakumbuka ilikuwa mwaka, si mwaka gani, wakati ndio nafungulia ile baa ya Miami ile ya makunguru ile. Tumeingia mle ndani tukawa tunakunywa. Tumekunywa sasa, si unaelewa ujana tena. Katika ile kunywa nikawa nimemtongoza binti mmoja hivi. Nimemtongoza yule binti, yale maisha tumekaa pale, nimemtongoza yule binti kweli akawa amekubali. Sasa mwanaume si unajua ameumbiwa tamaa. Baadaye akaja binti mwingine, unaona? Anapita tu pale, mimi nikamwita nikamtongoza nikamwelewa mwingine zaidi.
Yaani wakati kuna huyo tayari umeshamtongoza uko naye hapo, anapita mwingine tena naye ukamuita.
Nikamwita nikamwelewa zaidi yule mwingine. Sasa pale baadaye kilichofanyika pale baadaye ikaonekana yule binti wa kwanza yule akawa amechukia. Mimi nikaondoka na yule mwingine, yule mwingine nikamwacha. Unaona? Alafu nilienda naye kule na nikamtelekeza, nikarudi tu nikalala nyumbani. Maana nilikuwa nakaa pale pale Miami kwa nyuma. Sasa narudi ile asubuhi yule binti kanitukana. Unaona, kanitukana matusi. Hamna tusi ambayo sikuwa sipendi kama mtu kumtukania mama yangu.
Akakutukania mama.
Unaona? Ile tusi kweli yule binti nikawa nimempiga. Kumbe yule binti anapoonekana kuna askari mmoja anatembea naye. Alafu kumbe alikuwepo pale pale, alikuwepo na mgambo, alikuwepo kwanza mgambo pale. Alipofika pale aliponitukana yule binti, nilishika yule binti, nikampa kichapo. Akaja yule askari nikampa kichapo.
Msubiri kwanza. Yaani binti aliyekutukana kachezea kichapo. Kaja askari ambaye inaonesha na mahusiano na huyo binti, naye kafika anatembezewa kichapo. Ulikuwa na ujasiri gani?
Akapigwa kichapo. Ilipigwa simu. Ikaja gari pale imekuja na maaskari.
Kwamba mtu gani huyo tukamuone ambaye amemshughulikia mpaka poti.
Walipofika pale wale maaskari sasa, ile Miami kama unavyoijua ilivyokaa, nilipigwa target nikakaa kati. Maka huko nyumba nikapigwa target nikakaa kati.
Hakuna kwa kuchomokea hapo.
Hamna kwa kuchomokea. Ukaanza mkono pale.
Kwamba unataka kuniambia ukaanza kugombana na wale, ukaanza kupigana na wale askari wote waliokuja. Walikuwa kama wangapi?
Walikuwepo, walikuja kama waliongezeka kama watatu au wanne, maka na yule pale kawa watano au sita bila kukosea. Zikaanza kuchapwa pale.
Wapo kama sita.
Watu wanashangilia pembeni, wakawa wanashangilia pembeni pale nini, zikaanza kuchapwa.
Wauni sasa wanasema mwamba huyo, mwamba huyo. Basi na wewe pale ndo vibe linapanda yani, eh?
Zilichapwa pale. Bahati mbaya na nzuri nilimvuta askari mmoja hivi, nilimpiga kichwa akachanika kwenye paji la uso.
Mama we. Askari katandikwa hedi moja, pa kapasuka.